Wadau mbalimbali wameitaka serikali kuwapa kipaumbele wanafunzi yatima wakati wa ugawaji wa misaada kutokana na changamoto zao za kupata elimu. Akizungumza wakati wa tukio ambalo lilimsherehekea binti aliyepata alama ya B katika mtihani wake wa KCSE, mwenyekiti wa Alekas Foundation Muiruri Macharia alidokeza kwamba ni muhimu kutambua mahitaji maalum ya wanafunzi kama hawa ili kuwasaidia kupata mifumo ambayo wengine wanaichukulia hivyo hivyo tu.
Mwito wangu kwa serikali, kwanza serikali kuu na za kaunti, ningewaomba tu wakuwe wakiangalia hawa watoto wenye hawana wazazi ndio wawatie nguvu, na pengine hao hawana wazazi wengine kama huyu tuko na yeye, labda anaweza kuwa daktari na akisomeshwa tu, hiyo serikali ya kaunti ama ya national inaweza mchukua kama daktari na aendelee kutibu watu.
Kwa upande wa serikali ningewasihi tu, ingawa pesa zimekuwa ni chache sana na shida ni mingi sana, ningewaomba tu kama ni basari hiyo wanapeana 5,000 ni kidogo sana, waongezee. Kama ni mtoto wanasomesha wasomeshe kabisa, lakini kupeana kidogo inafika mahali tena inaisha, mtoto anaacha shule. Kwangu ningewasihi.
Sasa mwito wangu kwa serikali, ningetaka tu serikali tukiwaomba tu kwa unyenyekevu, hata wakienda wabunge wetu wakienda kupitisha pesa pale bungeni, wapitishe na wajue tuko, kuna orphans, kuna mama wajane na watu wengi sana wanahitaji, wako na mahitaji, na ni vizuri waongezee pesa ili hawa watoto wasome bila tatizo lolote.